Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Halo, halo, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine cha michezo. Tupo katika ofisi za Vumbua TV na sisi hapa ndio wanahabari tunaowaletea habari nyingi za Yanga. Wengi wao wametupa majina ya kusema sisi ni wasemaji wa Yanga. Tunashukuru kutubatiza jina zuri kama hilo, sababu sisi tunapenda, sababu Yanga ni timu kubwa, mkitupa hicho kitu na sisi tunafurahi. Lakini bila kuchelewesha muda, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndio Fabidigo wa Vumbua TV, nipo kwenye studio hizi kwa ajili ya kuhabarisha habari hii ambaye nataka nianze na nyie kuambia sasa hivi. Tupo katika viwanja vya Yanga, yani tupo katika siku ya Yanga tuseme, ambayo tunaiongelea sana Yanga baada ya misukosuko mingi iliyotokea katika benchi la ufundi, ambayo inaonekana kwamba kocha Mwinyi Zahera baada ya kufeli usajili wake na kuonesha kwamba wachezaji waliowasajili hajamsaidia katika ligi kuu, hajamsaidia katika klabu bingwa, hajamsaidia katika shirikisho CAF, kote huko ameboronga na akisingizia kwamba yeye alisajili kwa ajili ya ligi kuu, wakati ligi kuu alipigwa na Ruvu Shooting mwanzoni kabisa, na huko akisingizia kwamba kupewa muda mzuri wa kucheza vizuri. Lakini yote kwa yote wanasema kocha yupo kwa ajili ya kutimuliwa, na ni kweli. Changia Yanga ile waliochanga Yanga ili walimpa mwenyewe ila sajili wachezaji, lakini akafeli. Mwisho wa siku hiki kitu tunachokiongea hapa tunajuta kuambia kwa wale mliompenda Zahera. Kuna wengine walimpenda wana Yanga, kuna wengine hawakumpenda, lakini mwisho wa siku amepokea barua ya kufukuzwa jana na mlisi wake ishapatikana tayari. Wana Yanga, kama haya mnayosikia kupitia Vumbua TV na komenti zenu mnazozitoa siku zote, tunawashukuru kwa kutufuatilia sisi kama Wanavumbua TV. Mwisho wa siku tunakushukuru wewe ambaye ni msikilizaji wetu. Mwisho wa siku leo naweza kuambia kwamba Mwinyi Zahera baada ya kuondoka yeye amekuja mlisi ambaye anaitwa Boniface Mkwasa ambaye aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa, lakini Boniface Mkwasa amekuwa ndo kocha wa Yanga kuanzia leo hadi kesho, ndiye atakuwa kocha wa Yanga. Ametangazwa rasmi na msemaji wa Yanga na mwenyekiti wa Yanga Msola, ambaye anasema Boniface Mkwasa ndiye atakuwa mlisi wa huyo jamaa anayejiita maneno mengi Mfaransa huyo, ambaye anasema ni tajiri na vitu huko Ufaransa, ambaye anaitwa Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera yuko vizuri, Mwinyi Zahera yuko poa, Mwinyi Zahera yuko vibaya kwa sababu ameshafukuzwa. Yote kwa yote, kama sisi Wanavumbua TV tumepitia pitia pale na ni sasa huyu Boniface Mkwasa anasema nini baada ya kuingia Yanga? Amesema ataboresha benchi la ufundi na vile vile dirisha dogo atalifanyia vizuri ili kuziba mapengo ambayo aliacha yule kocha ambayo alisajili vibaya na wengine akawatema kabisa, kama wale akina Moringa amesema atawatema. Mkwasa rasmi kasema Moringa atamtema. Asante sana, endelea kusubscribe Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.